Watazamaji wa KTV TZ Online, taarifa katika mwendelezo wa yale ambayo yanajiri. Kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka 2018 benki ya NMB imefanya Business Club Zanzibar, lengo likiwa ni kuwahamasisha wafanyabiashara wadogo na wakubwa kujiunga katika Business Club na kufungua akaunti inayojulikana kwa jina la Pamoja Account ili kujipatia mikopo. Kama haitoshi, upatikanaji wake umerahisishwa ndani ya siku moja mpaka wiki unaweza kupata mkopo. Akizungumza na KTV nje ya ukumbi wa hoteli ya Golden Tulip, Donatus Richard, mkuu wa kitengo cha biashara cha benki hiyo, amesema benki hiyo itaendelea kuelimisha wafanyabiashara ili waweze kufikiria benki hiyo, kwani wanaweza kupata mikopo ndani ya muda mchache tu. Safari hii wamejipanga kuanza kutoa mikopo kwa wafanyabiashara wadogo na akitaja kiasi ni shilingi 500,000 mpaka milioni 50. Katika hatua nyingine, amezungumzia aina za akaunti ambazo wafanyabiashara wanaweza kufungua katika benki hiyo kutokana na biashara zao, huku akigusia akaunti maalum kwa wafanyabiashara wasiopenda riba.
Lakini jambo zuri kuhusu Zanzibar, kuna akaunti ya saving au akaunti ya kuweka akiba. Tunajua kuna baadhi ya wateja wetu kwa sababu mbalimbali wasingependa kupokea riba kwenye akaunti zao. Kwa hiyo NMB tuna akaunti hiyo inaitwa business saving. Mteja anaweza kuweka pesa zake mle bila kuwa na element ya riba. Tuna mikopo pia ambayo huna sababu ya kutozwa riba. Tunaita mikopo tunaita trade related financing, ambayo mtu anaweza kapata guarantee, mteja anaweza kapata letter of credit LC, tuna invoice discounting na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mteja wa NMB anashauriwa ni aina gani ya mkopo anaweza kauchukua, aidha ni mikopo ile ambayo ya riba au mikopo ambayo haina riba.
Kwa upande wake, meneja wa NMB kanda ya Dar es Salaam na Zanzibar amesema lengo la benki hiyo ni kuhakikisha wanakuza uchumi kwa wananchi, na wakianzia na mwananchi mmoja mmoja, kisha kwenye makundi ya wafanyabiashara wakubwa na miradi mingine mikubwa.
Tukaona kwamba hawa wafanyabiashara wakishafanya shughuli zao, asiishie tu kuingia kwenye akaunti zetu au kwenye matawi yetu akatoa pesa akaondoka. Bado tuwakalishe sasa kwenye vikundi, tuwakalishe kwenye umoja wao kama vilabu, tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Na ukiangalia kama kilabu hiki cha Zanzibar au cha wafanyabiashara wa Zanzibar kinawaunganisha sasa members wote, na tunahitaji hata wale ambao hawajawa waje wajiunge, ili kwa pamoja tuweze kufanya kazi kwa pamoja, na tuwasikilize sasa wanahitaji nini zaidi.
Baadhi ya wanaklabu ambao wamehudhuria katika mafunzo hayo wametoa maoni yao kupitia KTV TZ Online.
Tunaona faraja kwa sababu gani? Tunaweza kupata mkopo, tuna kiwanja chetu. Kwa hivyo tukipata kama let's say 45 million, milioni 45, tutaanza vizuri, lakini kwa ushirikiano lazima tupate maingiliano mazuri na mnakuwa tuna check each other. Nyinyi mnatucheki, sie tuna check, tunanyanyuka. Otherwise watoto maisha maskini.
Nafanya training kwa vijana ambao wanataka nao kukua kama mimi, nakuwa nawafanyia training. Kwa hiyo baadaye wakishakuwa wanajiweza na wenyewe pia wanakwenda, aidha wanaanza kazi sehemu nyingine au na wenyewe wanakuwa wanafungua ofisi. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa inabidi kwamba waniwezeshe niweze kupata mkopo, niweze kuwa na sehemu yangu mwenyewe ambayo ni permanent.
Tufuatilie kupitia Facebook na Instagram kwa kuandika KTV TZ Online ili uweze kupata taarifa zetu zaidi. Usisahau kusubscribe, endelea kuangalia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.